Mwana IBM Channel, tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali zinazohusiana na mgogoro huu ulioko pale Mashariki ya Kati. Irani wameweza tena kufanya mashambulizi mengine ya makombora. Makombora haya walioyafanya bado ni kule kule kwenye kambi za Marekani zilizoko Kuwait na Bahrain, ambapo hii inakuja ni baada ya kuwa Qeshm Island inaendelea kushambuliwa, na awamu hii Marekani wakawa wamelenga zaidi rada, wakawa wanashambulia rada. Kwa hiyo ili kupoteza mawasiliano, nadhani unajua nikiongea hivyo, kupoteza mawasiliano, kwa wakawa wanalenga zaidi rada, maana ni eneo ambalo wamekuwa wakilishambulia haliko mbali sana na mlango bahari wa Hormuz. Kwa katika kulipa sasa kisasi ambacho Irani wanaendelea kukilipa, kumbuka walishambulia siku ya Jumatatu, Jumatano na leo hii, ambapo sasa wanasema mifumo ya ulinzi ya Patriot ya Marekani imeshindwa kufanya kazi mbele ya makombora ya Iran. Na Iran anaonyesha uwezo wake wa hali ya juu mpaka Donald Trump ametoa kauli kuwa hivi vita vinakuwa ni vigumu kwa sababu ya kiburi cha Iran. Nitakusomea hiyo taarifa, nataka uelewe hapa. Kwa hiyo upande wa pili CENTCOM au Marekani, jeshi la Marekani lililoko pale Mashariki ya Kati lenyewe linaongea kitu tofauti na hiki ambacho Irani wanakiongea, kwa sababu Irani walichokisema, wamesema kuwa wameshambulia kambi za jeshi la Marekani na kumetokea uharibifu mkubwa kiasi kwamba pia makombora ya Marekani, mifumo ya ulinzi ya Irani imeshindwa kupangua. Na Irani wakaja kuijibu hii wakasema okay, kama maana hawa wa nini wa Marekani wakasema kuwa si kweli, Wairani walirusha makombora 6, makombora 5 yamekuwa intercepted, yamezuiliwa na mifumo yetu ya ulinzi na kombora moja lilishindwa kufika. Lakini Irani wanasema okay, sawa, kama hicho mnachokiongea ni ukweli, imekuwaje? Ni nini kilichokuwa kinatoa moshi? Yani maana unajua kuna ile kulipuka au ile milipuko na vitu vinaungua halafu moshi unakuja juu. Ni nini kilichokuwa kinatoa moshi kama ziko intercepted? Na vipi kuhusiana, maana kuna watu walirekodi zile clips, na vipi kuhusiana na hizi clips zinazosambaa kwenye mitandao? Kwa hiyo unaona mahali ambapo sasa vita vilipo. Nataka nikusomee taarifa kabla sijaendelea. Anasema kambi za jeshi la Marekani nchini Kuwait zasambaratishwa na jeshi la Iran pamoja na kushambuliwa meli zilizokuwa zikiongozwa na jeshi la Marekani kuvuka mlango bahari wa Hormuz. Wakati huo huo, Donald Trump, rais wa Marekani, amesema kuyafikia makubaliano na Irani ni ngumu sana kwa sababu Irani ni nchi yenye nguvu na kiburi cha hatari. Na nafikiri unajua vile ambavyo Donald Trump amekuwa akipiga mikwara, vile ambavyo Donald Trump amekuwa akiitaka au akiwataka Waajemi waweze kusalimu amri, lakini Waajemi wamekuwa ni wabishi kweli kweli. Umeona haya, kumejaribu mpaka Donald Trump amejaribu mpaka kuweka ile tunaita kiwango cha mwisho cha military operation ambayo ni pressure. Umeona military pressure, yani au maximum pressure tuseme hivyo, ambayo sasa hii inakuja kijeshi kuanza kushambulia, lakini bado Waajemi wako hivyo. Sasa mvutano mkubwa umeibuka katika ukanda wa Ghuba ya Uajemi kufuatia mfululizo wa matukio ya kijeshi yaliyopelekea jeshi la Irani kutumia makombora ya balistiki kushambulia vituo muhimu vya kijeshi vya Marekani nchini Kuwait na Bahrain. Mfano kama hii Ali Al Salem Air Base ambayo iko pale Kuwait, ni kambi, ni joint military air base kati ya jeshi la Kuwait na jeshi la Marekani. Kwa hiyo ndipo hapo, na sera ya Irani ni ile ile, mtapiga popote ambapo mtu yeyote anayeweka kambi, yani nyumbani ambako amewakaribisha wa Marekani, mimi hapo mahali nitapapiga. Sasa taarifa hii inaendelea. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Irani, mzozo huu ulianza majira ya saa 1 na nusu asubuhi ya leo, wakati meli nne za mafuta zilipojaribu kupita kinyume cha sheria katika mlango wa bahari. Irani inadai kuwa meli hizo zilikuwa zikiongozwa na jeshi la Marekani na kupuuza maonyo yaliyotolewa na jeshi la wanamaji la Iran. Katika hatua ya kuchukua udhibiti, jeshi la Irani liliripotiwa kushambulia na kusimamisha moja ya meli hizo, jambo lililopelekea meli nyingine kurejea nyuma. Jamani, tukumbuke kuwa mlango bahari wa Hormuz, Irani pale ndo wanaudhibiti na wanataka watu waweze kufuata kile Irani wanachokitaka. Kufuata wanachokitaka ni nini? Maana yake watu waweze kulipa. Nimekuwa nikikwambia hapa kwa nini wanataka pale mlango bahari wa Hormuz uweze kulipiwa, ni kwa sababu hizo fedha ndio wanataka waijenge upya Irani ambayo Marekani alishambulia, lakini Marekani hataki hilo. Umeona, Marekani anasema hapana, lazima pale watu wapite free. Lakini kumbuke, anasema watu wapite free, yeye pia ana milango ya namna hiyo hata kule kwake Marekani, lakini wanachaji meli, ziwe meli za mizigo, ziwe meli za nini, wanachaji. Mfano kama hapo Hormuz, sio meli tu za mafuta zinapita, kuna meli pia za mizigo, kuna meli pia za watalii zinapita hapo, lakini wanafanya nini? Wanataka kuchaji, la Marekani hicho kitu hakitaki. Ndio maana unaona nilikuambia hapa kuhusiana na NATO, sasa wanaingia kwanza kumsaidia Marekani au kumsaidia Donald Trump. Lakini mnakumbuka mwanzo wakati amewaita waje, walipokataa, maana nchi nne zilionyesha kukataa, nchi moja ikasema inafikiria, nchi nyingine ambayo ni Ujerumani yenyewe ikasema kuwa mgogoro hauhusiani na NATO, kwa hiyo sio mgogoro wa NATO. Umeona, lakini akawaita ni waoga. Nafikiri mnakumbuka aliwaita cowards, watu ambao ni waoga kama kunguru. Kwa hiyo akasema na msaada wenu sitaki. Lakini sasa hivi kwa sababu sera ya Donald Trump ni kuescort meli zipite, na hizi na zenyewe zilikuwa zinapita hapo mlango bahari wa Hormuz, lakini wakapewa onyo, rudisheni meli nyuma, na huku Marekani akiwa na zi escort hizo meli, ndio kukatokea mashambulizi. Okay, hapo nataka niendelee kidogo. Taarifa hiyo inaeleza kuwa saa moja baadaye ndege zisizo na rubani za Marekani zilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vya mawasiliano katika kisiwa cha Qeshm na eneo la Sirik. Irani imeyataja mashambulizi hayo kama uchokozi wa wazi kutoka kwa jeshi la Marekani. Unaona, ni kama kuchokoza hivi, lakini Iran anatakiwa pia awe makini sana, kwa sababu hii piga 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 ni kama wana mlegeza nguvu. Okay, tuachane nayo. Katika kile kilichoelezwa kama hatua ya haraka ya kulipiza kisasi, jeshi la anga la Irani lilifanya mashambulizi ya makombora ya balistiki yaliyolenga kambi ya anga ya Ali Al Salem nchini Kuwait pamoja na mitambo muhimu ya meli ya tano ya wanamaji ya Marekani US Fifth Fleet nchini Bahrain. Naona pale, maana ndo meli zao ziko pale. Kwa hiyo kama kulipa kisasi kwa kile ambacho Marekani wamekifanya. Na haya makombora sasa ndio yameenda kuingia na kusababisha hatari pale, ingawa Marekani sasa wanakanusha. Ona hizo taarifa zinakuwepogi tu hivyo hivyo, Donald Trump akiwa anatuambia kuwa jeshi la Irani limeisha kabisa, na hii kauli ameirudia hata jana, nadhani ni juzi, wakati anaongea na waandishi wa habari ameirudia tena, anasema jeshi la Irani halipo, limeisha kabisa, lakini picha za satellite zinaonyesha kitu kingine. Umeona? Kwa jeshi la Irani limetoa onyo kali kwa Marekani likisisitiza kuwa vitendo vya uchokozi dhidi ya ardhi yake havitavumiliwa. Katika ujumbe mzito wa kidiplomasia, jeshi hilo limetahadharisha kuwa endapo Marekani itaendeleza vitendo hivyo, hatua za kijeshi hazitazuiliwa tena kwenye ngazi ya sasa. Aidha, Iran imetoa tishio la kufunga kabisa mlango wa bahari kwa ajili ya usafirishaji wa mafuta na gesi, hatua ambayo imetajwa kuwa itakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa dunia na usambazaji wa nishati. Sijajua kwa nini hapa Donald Trump hajataka kukubali, na hawa Wajemi huwa hawatanii wakiongea, ndugu zangu. Na mkumbuke kuna mlango wa Bab el Mandeb ambao wenyewe uko kwenye Bahari Nyekundu, na walisema watafunga mlango bahari wa Hormuz kisipite chombo chochote, kwa sababu kikubwa hapa ni meli zinazopita pale zifuate utaratibu. Utaratibu wa nini? Wa Wajemi ni hicho tu, ili vita viishe. Tunataka kwenye huu mlango bahari wa Hormuz watu wafuate utaratibu, walipe.
Kama kwingine wanalipa, kwa nini hapa wasilipe? Ndio hiyo tu tunayogombania. Sasa Donald Trump hataki, umeona, kwa sababu akiruhusu hiyo kuwa Iran waanze kupokea ushuru wa hizi meli, kwa lugha ya picha itakuwa ni kuwa Marekani imeshindwa vita. Kwa ndio maana unaona Donald Trump hilo hataki kabisa kulisikia, na ndio maana unaona anafanya kila namna, juhudi zote ili tu pale basi kusiwe na chochote ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo, ndivyo yanavyoenda hivyo ndugu zanguni huko. Ni kuwa Mwajemi anaendelea na kichapo katika kile ambacho anakiita ni kulipa kisasi dhidi ya haya ambayo Marekani wanayafanya. Asanteni.